Anavyoendelea na kuabudu akiwa na matatizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akatutaka kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha ili atutambue wakati wa shida. Wakati mambo mazuri tumtambue. Sasa rafiki yako, ndugu yako mzuri ni yule ambaye mnafahamiana kabla ya matatizo. Umeelewa? Sio tu akiona simu roho pu mtume, maana anajua kuna tatizo, sio bure. Maana huna kawaida wakati mambo mazuri kumtafuta. Kwa kila simu aliyoipokea kutoka kwako ilikuwa ya shida tu, na kila atakapokuwa akiona simu anajua limeletwa. Sasa tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha ili atutambue wakati wa shida. Nukta yetu hapa kwenye yale mambo yetu matatu ni kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya ya kheri. Hilo ni sharti la dua. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani miongoni mwenu yuko tayari kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala mkopo mzuri? Idha lam tuqaddim shay'an lillah, kama usipomfanyia Mwenyezi Mungu kitu, fakaifa yuqaddimu laka Allahu ma turid, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe unachokitaka? We hujawahi kumfanyia chochote, yeye vipi akufanyie chochote? Kanuni si ndio iko hivyo? Kama hujamfanyia chochote yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi yeye akufanyie kitu? Kwa hiyo la kwanza katika zile kanuni zetu tunasema tunaendelea zetu kwenye zile sharti zetu tatu za dua, la kwanza ni hilo almusaraatu, kukimbilia kufanya yaliyokuwa ya kheri. Sisi tuna shida, tuna matatizo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, hatufanikiwi. Umeinua mikono, umesali, umesali, wapi unakosea? La kwanza, wewe si mwepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye pia hawezi kuwa mwepesi kwako, kwa sababu umemtambua wakati wa shida, wakati wa raha hukumtambua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Qur'ani inasema wayad'unana rahaban rahaban wa rahaban, wanatuomba kwa tamaa, kwa shauku, na wanatuomba kwa hofu. Yaani kumwomba Mwenyezi Mungu kwa tamaa na shauku ni nini? Shauku ni pale ambapo unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kutarajia matokeo. Yaani vyovyote atakavyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe una shauku ya kupokea. Sio umewekeza akili yako yote kwenye kile tu unachokitaka. Kwa sababu sisi wengi tunataka hivyo. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti.